Tulipokea taarifa ya kwamba kuna wenzetu wakiwa safarini kutoka Karumwa kuelekea huku Kafita, maeneo ya Kafita, walipata ajali kwenye eneo la daraja pale mpakani mwa Izunya na Karumu na Kayenze na Izunya. Walipata ajali pale, pikipiki na wenyewe wakachukuliwa na maji kutokana na kujaa maji pale. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Nyang'hwale nilikimbilia pale na tukachukua hatua kuhakikisha tunawatafuta ndugu zetu, na kwa bahati nzuri yule mwanamke ambaye alikuwa amebebwa kwenye pikipiki ile tulimpata, lakini akiwa amefariki dunia. Lakini tumwombee ndugu yetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Na basi wananchi tuendelee kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua, kwani hali si shwari, miundombinu yetu inapata changamoto ikiwemo barabara kukatika. Ni vema tukachukua hatua na tusidharau maji, hata ukiyakuta yanatembea usiyapime kwa mguu, geuza na katafute njia nyingine ili tuendelee kuwa salama.